Kuwa mbele yake na kuliinua na kulitukuza jina lake. Nataka kuongea about asubuhi ya leo about how to grow or how or what it means to grow in grace, kukua katika neema, na inamaanisha nini kuweza kukua katika neema. Second Peter chapter 3 verse number 18, the Bible inasema, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be the glory both now and forever. But grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be glory both now and forever. It means ya kwamba grow. If you don't grow in the grace, hautaweza kuona grace, because neema hii pia inahitaji kuweza kukua katika neema, na maandiko pia inasema katika knowledge ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unakapo grow katika maarifa yake Bwana Yesu Kristo na kukua katika neema ya Kristo, Baba anasema ya kwamba na utukufu inamrudia Mungu. Utukufu inamrudia Mungu kama kuna people who are growing in the grace and kama kuna people who are growing in the knowledge of our Lord Jesus Christ. The Bible talks about grace as what is often summarized unmerited favor. It's about what is called unmerited favor. Instead of being based on our good behavior or lack of it, it is based on God's incredible goodness and unconditional for us. But how do we grow in this grace? How do we grow in this grace? Kusoma Ephesians chapter 2 in a size about, and it says, God being rich in mercy, God being rich in mercy, because of the great love with which he loved us, even when we were dead in our trespasses, made us alive together with Christ. By grace we were saved and raised us up with him and seated us with him in the heavenly places in Christ Jesus, so that in the coming ages he might show the immeasurable riches of his grace in kindness toward us in Christ Jesus. For by grace we have been saved through faith, and this is not our own doing. It is the gift of God, not a result of works, so that no one may boast. So this is about the emphasis ambayo Bible inajaribu kuemphasize about the grace of the Lord, ya kwamba we were saved by the grace. And Bible inasema that that grace, it enabled us, God, to raise up and to sit with Christ in the heavenly places where Christ Jesus is, so that tukaweze kugrow, because our salvation is not by works but by grace. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema neema wakati imewekwa juu ya maisha yetu, that grace is not bestowed on us because of our good work. That grace is not bestowed on us because of our good work. It is bestowed on us to enable us to do the works that God had in mind for us to do before the creation of this world. So the grace ambayo Bwana anatupa hatukuipata kwa kufanya kazi nzuri, but we were given the grace so that tukaweze kufanya kazi nzuri yake Mungu. So ukifanya mambo mabaya, you don't have the grace of God. The grace of God does not permit you to do evil work or bad work. Neema ya Mungu inakuwezesha kufanya kazi nzuri, kufanya kazi nzuri ya Mungu, kufanya kazi inayompendeza Mungu, kufanya kazi ambayo Mungu anayefurahia.
That's why we were given the grace to do the good work. The grace to do the good work. We received it, si kwa sababu tulifanya kazi njema, but we received this grace kufanya kazi nzuri. So I challenge someone wherever you are, ya kwamba the grace uliyoipata ili ufanye kazi nzuri, ufanye kazi nzuri ya Mungu. Jihoji mwenyewe, jiangalie ndani yako. Je, ninafanya kazi nzuri ya Mungu? Ninafanya kazi inayostahili machoni pa Bwana? Neema ndiye inayekuwezesha. So kama unataka kufanya kazi nyingi na kazi zaidi ya Mungu, itisha neema zaidi. Vile unafanya kazi ya Mungu zaidi, hivyo ndivyo level ya neema inaendelea kupanda katika maishani mwako. Hallelujah. Bible inasema katika 2 Peter chapter 3 verse number 13, the Bible inasema kwamba according to his promise we are waiting for new heavens and new earth in which righteous dwells. And then spends the last few verses instruct ya kwamba believers on what to do in the meantime. In conclusion, he said, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. It is a beautiful idea, but how does one do this practical? How do you do it practical? So that ukaweze kugrow katika neema ya kufanya kazi. Wakati mtu ana grow, anapojua mengi, anafanya kulingana na the knowledge ambayo ako nayo. Knowledge inakuwezesha kuweza kufanya mengi. Hallelujah. Because inaonyesha there is kuna gift in the grace. Ina reveal there is gift in the grace ambayo iko under a divine blessings. So which means ukiangalia sana uta find out ya kwamba grace also is a gift, because that gift unapata kuna a divine blessings inakuwa increased by the grace of God. Na hii ndio maandiko yanasema kwamba when you grow in the knowledge of our Lord Jesus Christ, ndio unaweza kuweza kutembea katika na kuunderstand how God works. Ndio unaweza kuunderstand how God works. Inakuonyesha now lazima ukuwe mtu who lives and walks in the Spirit of God so that uweze kuunderstand the divine blessings and the divine grace of the Lord. Na uanza kuunderstand. Wakati unaanza kuunderstand, utaanza kuimprove na utaanza kugrow in the grace of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Lazima grow in the grace. Lazima grow in the grace. Every grace iko na act and exercise ya kufanya. Kila neema ambayo Bwana anaweka juu yako iko na matendo na kazi yake ya kuifanyia, so that ukaweze grow na ukaweze kuincrease. Faith may grow exceedingly, hope abound, love increase, and patience have its perfect work. Hapa inakuonyesha ya kwamba neema, kila neema iko na kazi yake na kila neema iko na matendo yake. That's why Bible inasema aje, kama kila neema iko na kazi yake na kila neema iko na matendo yake, basi inasema tukaweze kukua na kuongezeka katika neema, imani ikaweze kugrow zaidi ndani yako, na tumaini la Bwana likaweze kuongezeka pia ndani yako, na upendo wa Mungu uongezeke ndani yako, na uvumilivu nayo iwe na kazi nzuri sana ndani yako. Hapo ndipo itaweza kukusaidia kukua katika neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bible inasema na kuwa na self-denying. Self-denying. Hallelujah. Self-denying. Self-denying. Hii ni ile self-denying, ni ile ambao imeshinda so many people. Bible inasema yoyote anayependa kazi yake kuliko Mungu, you don't qualify to his service. If you love your children than God, You don't qualify to his service. If you love your money than God, you don't qualify to his service. Anything that you love than God inakuzuia, you don't qualify to his service. Yaani haufai katika ibada ya Mungu kama kuna kitu unapenda kuliko Mungu, haufai kwa ibada ya Mungu. Ukipenda familia yako kuliko Mungu, maandiko yanasema haufai kwa ibada ya Mungu. Ukipenda kazi yako kuliko Mungu, maandiko yanasema haufai katika ibada ya Mungu. Kwa sababu unakapokuwa katika ibada, akili yako haitakuwa kwa ibada. Akili yako itakuwa mahali penye Mungu wako. Akili yako itakuwa kwa kile ambacho unapenda. Akili yako itakupeleka. But a clever person anajua Mungu ndio mwenye kupeana. Mungu ndio the source of everything. So unapoelewa God is the source of everything, love God before your family. Love anything else. Mungu kwanza. Give God the first priority. Maana Mungu ndiye anakupa hiyo kazi. Mungu ndiye alikupa hiyo maisha. Mungu ndiye anakupa hiyo familia. Kwa nini uipende kuliko mwenye kupeana? Na akiamua achukue chenye unapenda kuliko yeye, what will you do? Ask yourself. Kama Mungu atachukua chenye ninapenda sana kuliko yeye, what will I do? Nitakimbilia nani? Nitamkimbilia huyu Mungu tena? Mungu ataniambia, haunipendi mimi, kile unapenda, run for it kikusaidie. So I challenge you kugrow kwa neema. Bible inasema lazima ukuwe na self denial. Ukuwe na self denial. Vile Yesu aliambia his disciples ya kwamba if you want to follow me, deny yourself, carry your own cross and follow me. Ilikuwa inamaanisha Mungu anataka akili yako na mawazo yako yote and everything about you, God give the first priority. Mpe Mungu nafasi yake if you want to grow in his grace. Ukitaka kukua katika neema, kama unapenda usingizi sana, when the trouble will come, run for that usingizi itakusaidia. Mungu atakusaidia kama ni yeye umemfanya nafasi yake ya kwanza. People hawagrow kwa neema, hawakui katika neema. Kukua katika neema, unajua mambo mengi ya Mungu, hautanyima Mungu chochote. Time utampa Mungu chochote ule ninacho, utajua it is God. Hakuna kitu hautawahi kifanya without involving God. That's growing in the grace. Unapo grow katika grace, unapata the experience, unapata knowledge ya kuweza kupata kufanya kazi ya Mungu, unapata maarifa ya kufanya kazi ya Mungu, utapata maarifa ya kumwabudu Mungu, kwa maana kazi hata ambayo unaifanya bila maarifa, hiyo kazi ukaifanya vizuri. Ndio elewa, hata ukienda kwa fundi, kuna fundi na kuna designer. Fundi ni yule mtu ambaye hataki kugrow katika maarifa ya ufundi wake. Vile alijua tu kupika nguo kiraka, hapo tu atapikanga kiraka. But the designer ni mtu ambaye ana grow katika maarifa kwa kazi yake, ni kutafuta ujuzi, kutafuta skills hapa na pale, anaanza kuimprove, anaanza kuleta madesign ya kwa nguo zake. Hallelujah. That's why unaona people watapenda designer kwa sababu ana maarifa, ana ujuzi, lakini fundi hana ujuzi. Vile tu alisoma ni kupika kiraka, ni hivyo. Na ndio unaona mwishowe atakuja kufunga hiyo kazi kwa sababu hataki kugrow. Kazi ya Mungu itakuwa mzito kwako if you don't want to grow. Roho ya wivu itakuingia ndani yako sababu umekataa kugrow in grace. Kuna watu utaanza kuwaona ya kwamba ni wa maana mbele ya Mungu kuliko wewe, kwa sababu wewe ulikataa kukua katika neema, maarifa hauna. Kazi ya Mungu itafika point kwako itakuwa mzito sana, itakuwa ni kama unalazimishwa, ni kwa sababu hutaki kugrow katika neema. Maombi yangu ya kwamba wacha tu grow katika neema ya Yesu Kristo, wacha tu grow katika maarifa.
Hauwezi kumwabudu Mungu siku zote the same way every year, the same every year, the same. Hata imefika point sasa hata you are not growing. Sasa ni kuteremka, unateremka, ni kukwama, unakwama, ni kuinua mikono, unainua. Na maandiko sema grow in the grace. Haijasema age, haijasema umri, inasema all of us, which means it is a process. Neema hii ndio iongezeke kwako, inahitaji kugrow. Ugrow na kugrow katika neema ni bidii yako, ni bidii kuweka kugrow. Tutoke katika hii mentality ya kusema si lazima nikuwe kwa ibada, si lazima niende mbele ya Mungu, si lazima nikuwe kanisani. Hiyo ni mentality ambayo you don't want to grow in the grace. It is my prayer kwamba kama unazuia watu kugrow katika neema, toka mbele yao. Let people want to grow, let them grow. Because it's a process. Mtoto akitaka kugrow, mupe vitu za kugrow, na yeye ataweza kugrow. Maana Bible inasema let us grow. Let me repeat that book, 2 Peter, so that tuendanishe pamoja. 2 Peter chapter 3 verse inasema but grow. Inasema but grow. So it is your choice to grow, but grow in the grace and also grow in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. But grow. So it is a process. It is your decision. Unaamua, I want to grow. If you want to grow katika grace ya Mungu, avoid three things. Avoid excuses. A lot of excuses will deny you to grow in the grace of the Lord Jesus Christ. Number two, avoid complaint. You complain a lot. Unanungunika. Yani lazima tu unungunike. Lazima tu complain. Yani it's like mtu always unataka vitu ziwe zika happen in your favor. If things doesn't happen in your favor, but you complain. It shows you are not growing in grace. Grow in the grace. Avoid complaint. Avoid excuses. Avoid murmuring. You will grow in the grace of the Lord Jesus Christ. Number 4, avoid sinning. Wacha dhambi. You will grow in the grace of God. Love the word. Penda neno, penda ibada. You will grow in the grace. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema ku grow in the grace inahitaji a practical things that will help you to grow in the grace. Practical things zitakazo kusaidia. If you read Acts chapter 2 verse number 42 to verse number 46, itakuonyesha kwamba kuna so many people came to the Lord Jesus Christ through the Spirit empowered preachings of the apostles. Bible inasema they devoted themselves to the apostles' teaching and they devoted themselves to the fellowship, to the breaking of bread and the prayers. Ukisoma that verse, it gives you very several powerful ways that can help you to grow in the grace and knowledge. Listen to that verse. It says, and they devoted themselves to the apostles' teaching and the fellowship, to the breaking of bread and the prayer. Are we together? So hii mambo is about not devotion. Tell your neighbor, tell yourself, devotion. So Their devotion, they were devoted to the teachings. They were devoted to the fellowship. They were devoted to the breaking of bread, which is the word of God. And they were devoted to the prayer. Hii ndiye iliwasaidia to grow the grace. So hapo tunapata number one. Kwa hiyo Acts of Apostles chapter 2. Number one is the devotion of themselves. So you need to devote yourself. Without devotion, no growth. Without devotion, no growth of two things. No growth of grace and no growth of knowledge. So if you want to grow in the grace of God, and if you want to grow in the knowledge of God, devotion. Your personal devotion, it will help you to grow in the grace and the knowledge. If you want to do great things before the Lord, it's about the grace. Kufanya mambo mengi mbele ya Mungu, listen to me, it's about the grace of God. How the grace operates in you and how you are devoted yourself in this grace. Ukijitoa kwa biashara yako kutoka asubuhi mpaka jioni every day, utaona kile kitakacho happen. Ukijitoa kwa Mungu, naye God will use your devotion to build you. Your devotion is what God uses to build you, nothing else. Are you devoted? Ukinakapojitoa na kujicommit na kujidedicate kwa Mungu, God will use that devotion to build yourself, to build your spiritual life, to build your inner man, na kutengeneza kiu yako ya maji, kiu yako ya neno itakuwa juu, na hiyo kiu ya kumpenda Mungu ndiyo itafanya utakuwa unakimbia kumtafuta Mungu. Niliona siku moja nikipita mahali somewhere kitambo kwa river, kuna watu walikuwa wanapita hapa wakikunywa maji. So niliona kila mtu alikuwa anakunywa maji kulingana na ile kiu ako nayo. Mwingine anakunywa na kikombe ya maji, mwingine anakunywa glass, mwingine niliona alikonga tu 2 kg ya maji. Nikaangalia nikasema kumbe kila mtu anakunywa kulingana na kiu yako. So ukiona mtu anapenda Mungu na anatafuta Mungu, hiyo ndio the thirst aliyo nayo, kiu aliyo nayo. Na kiu uliyo nayo, unakapokuwa na kiu ya kumtafuta Mungu, ndipo utafanya God atatumia hiyo to build you. Praise the name of the Lord. Kuna watu je, kuna mtu anaweza kuangalia vile umejitoa kwa Mungu na learn something from you? Kama kuna mtu akikuangalia na hakuna kitu anaweza learn from you about God, your devotion ni mbaya. Sasa umekuwa ni mtu tu mpitaji. Baba anasema and they devoted themselves, number two, to the teachings. So number one, you devote yourself. Number two, you devote yourself to the word of God. Una devote to the word, because that word is what God will use to build your life. Is what God will use to build the grace. Because the word ndiyo kuna the light of God. Maana utajua neno, na wakati utakapo understand na kujua ile neno, ndio ile neno Mungu atakavyolitumia ili wewe ukaweze kumjua sana. And the Bible inasema and the fellowship, ujitoe, devote to the fellowship. Tuko hapa na Tuesday service, tuko na Wednesday, tuko na Thursday, tuko na Sunday. Bible inasema devote to the fellowship. This one will help you to grow in the grace. There's no way unaweza kuwa kwa one service Kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara mbili, and then you grow in the grace. Never, it's not possible. Mtu anayepata cha balanced diet every day na mwenye anapata balanced diet every month, afya yao ni tofauti, afya yao ni different. Tukienda mbele ya Mungu, afya ya kiroho inapimwa. Ndio naona ukienda ukitaka anasema wacha nipime afya yako kwanza. Mungu anapima afya ya kila mtu kuangalia afya yako. Halafu anakuuliza nini, kwa nini you're not growing? Na nimekupatia time, nimekupatia wakati, unaweza kwenda ili upate chakula ya kiroho, uwe na balance diet. Praise the name of the Lord. And then and to the breaking of bread, na kulisikia neno na kufundishwa neno na kukula neno la Mungu, and the prayer. So devotion ya kwanza is yourself. Devotion ya pili ni kwa mafundisho. Devotion ya tatu ni ushirika. Devotion ya nne ni kwa neno la Bwana. Devotion ya tano ni kwa maombi. Unapo devote, unajua what does it mean about they devoted themselves? Yani hawakuweza kukosa. Devotion ni huwezi ukakosa. They devoted themselves. Yani hawezi ukakosa. Hello somebody. Siku mwenzako mwambie kukosa itasababisha neema haitaongezeka. Hauwezi ukagrow na huwezi ukajua maarifa ya Mungu. This my absent, you never grow. Na usinisoee kwa sababu hii kunisoea ndio inafanya you don't grow. Unajua kusoeanga mtumishi wako, kusoea baba yako, you never grow. Instead utaanza kudiscuss chenye amekufundisha in a negative way. That's why unaona hauwezi ukagrow, utakwama hivyo hivyo, alafu utaanza kubaya kwa wale ambao wana grow. People wamezoea neno, they will never grow. Instead watakuwa wana discuss kwenye wana grow. Time has come. If you kama unaona wewe kujidevote iliisha, si uachilie hata wale wawili wamejidevote kwa Mungu. Let them devote themselves. And the fruits of the Holy Spirit itaonekana juu yao. Na kazi ya Mungu itaonekana juu yao. Listen to me. God will never use someone mightily who is not devoted. Mungu atakutumia sana kulingana na vile umejitoa. Kujitoa kwako kwa Mungu ndio kuna kuonyesha kiwango chenye Mungu atakavyokutumia. Sema amen. Are we together? Number one, devote yourself to the teaching. Devote yourself. Ujitoe mwenyewe, not your neighbor. Sijisikii leo, sijisikii kuomba, sijisikii kwenda ibada. That's not devotion. People who are devoted are the people, whether kunyeshe, kukose kunyesha, whether ni mbaya, kukose kuwa mbaya, whether kuna maandamano ama hakuna, whether kuna tear gas ama hakuna, they are devoted. Whether ni kuzuri si kuzuri, their devotion haiwezi kuallow to sit there. Their spirit imedevote, inawaambia you have to be there. Praise the Lord. Praise the name of the Lord. Their devotion inawaambia you have to be there because lazima grow in the grace of the Lord and the knowledge. Yaani mtu ako na knowledge ya kufanya mambo mengi sana mbele ya Mungu. Mtu ako na neema ya kufanya mambo mengi mbele ya Mungu. Wewe kama umefika hutaki kugrow, allow us. Hata mimi, I'm still growing the grace of God. And I want to grow more. Hallelujah. The more miaka zinakwenda, the more nataka kugrow zaidi. The more nahitaji zaidi. Hallelujah. The more nataka kusonga zaidi. Hata kipindi hiki naelekea hapa mbele, because of growing. We need people ambao wanakuwa wanajidevote themselves. Wanachukua hata siku moja, wanakuja kanisani, wanalala tu kanisani hapo kuita Mungu, wanaamka asubuhi wanaenda shughuli zao. It's about devotion. It's about devotion. It's about devotion.
Devote kwa mafundisho. If you devote yourself listening to the teachings, itakuallow wewe to apply the knowledge of God and the experience of the grace of God to every aspect of our lives. Jitoe kwa mafundisho. The grace of God is fully available to us from the moment tulipokea the salvation. But inategemea na devotion for you to grow. The grace ilikuwa available the time ulisema yes Lord. But now to grow in that grace, it's about your devotion. Ukijitoa kwa mafundisho ya Mungu utajua Mungu sana. People nowadays, siku hizi hawataki kujitoa hata kwa mafundisho wasikie Mungu. Wanataka nafasi, ati wanataka platform. Wewe tafuta platform. Who told you platform ndio inakusaidia grow? Kugrow is about kudevote kwa neno. Kuna huku nje watu wamejitoa kwa neno and you, hata you never hit, hata utawahi sikia them even preaching or teaching somewhere, but wamejitoa just listening, kumjua Mungu. They are building their personal relationship with God. Tusikuwe pretenders before God. Let us build our personal relationship with God. Wewe unataka kuonyesha how you know. It's not about show off. It is about your personal relationship with God. Una uhusiano wako na Mungu ukiwa deep, ukiwa umejengeka sana. When God will give you now an opportunity to share that word with his people, itakuwa inatoka from your heart and the people watabarikiwa. But show off, no one atakayebarikiwa because utachanganyikiwa tu na kuleta vitu ambazo hazifai. Because you want to show them how you know. Vile unajua ni vile nanyimwanga nafasi, leo nimepewa, acha niwaonyeshe mimi pia najuanga hizi vitu. Very dangerous to yourself. Mtu ambaye amejenga uhusiano wake na Mungu vizuri ni mtu anapenda yeye mwenyewe kukula chakula cha kiroho kimwingie yeye. Haleluya. Neema iko. Jenga uhusiano wako na Mungu. Wacha kuchunga wokovu ya watu wengine, chunga wokovu wako. Unakapochunga wokovu wako, utakuwa unajiangalia mahali penye ninaenda vibaya, mahali penye nimeanguka, mahali penye siko sawa, then you build. Rebuild where ambapo umeenda vibaya. Wacha kuangalia fulani fulani, sijui wokovu wa fulani fulani fulani. Build your own salvation. Be the security of your own salvation. Chunga wokovu wako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vibaya sana. Kuna mafundisho hapa hata una scripture tatu kwa kichwa, you cannot even memorize. Hizi notebook unaandika, wewe unaandikia nani? Inafaa kwanza wewe before upelekee watu. Shika neno. Sasa nikisimamisha mtu au nikuweze kutoka Januari nimefundisha so many topics, niambie hata ine peke yake. Ulifanyia nini? Hauna kitu ya kufanyia. It shows you are not growing the grace. You're not growing the knowledge of God. Listen to me. Some of you mnataka mfanye kazi kwa altar. Are you qualified na tabia zako? Are you qualified na tabia zako? What qualify you is your character. Tabia yako inakuqualify. Kila ambacho unafanya na tabia yako na mawazo yako na akili yako, una qualify. Unaona uko sawa. Altar inaweza ikakukausha kama hauji understand, kama haujielewi. 7 and verse number 9.
Devote yourself to the life of your church. I'm teaching about growing the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. Revelation chapter 7 verse 9. The Bible says, baada ya hayo nikaona, na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Hebrews chapter 10 and verse 24 to 25. Waibrania 10 kuanzia 24 na 25. Ike inaongea about devote yourself to the life of your church. Bwana asifiwe. Kujitoa mwenyewe kwa maisha ya kanisa lako. Hakuna mahali pengine utaweza kugrow katika neema. Haiko kwa barabara, haiko huko nje, haiko kwa kusunguka. No, hakuna. Hebrews chapter 10 mstari wa 24 mstari wa 25 inasema hivi. It says, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Tuhimizane na kuangaliana sisi kwa sisi katika kazi nzuri na katika upendo wa kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Baba anasema tusiwache kukusanyika pamoja kama wale wengine. Kina nani? Wale ambao hawakutani kwa ibada, hawafanyi ushirika. Haleluya. Tusikuwe kama wao. Kina nani? Wenye wakuji Tuesday, wenye wakuji Wednesday, wenye wakuji Thursday. Bible inasema tusikuwe kama wao. Sijui kama mnanielewa. Sikia mstari wa 24. Inasema hivi: tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo wa kazi nzuri. Mstari wa 25. Wala tusiache kukusanyika pamoja. Unasikia? Tusiache nini? Kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo. Yaani tusikue kama wao ambao hawakutani katika ushirika. Huwezi kugrow katika hii neema Bwana. Na tena nasema pia tuonyane na tuangaliane. Tuangaliane nani mwenye akui kwa neema, tuangaliane nani mwenye akuru kwa maarifa, tuangaliane tu. Why are you not growing? Why? Kwa nini una behave siku hizi hivi na huko una behave hivi huko nyuma? Why are you behaving the way you are behaving? Ulikuwa unapenda Mungu, lakini nowadays unaona sasa umeanza kupenda watu kuliko Mungu. Why are you behaving like this? Tusikuwe kama wao. Nelson, Bwana asifiwe. Tusikuwe kama wao wenye wakutani. So fellowship is very important. It helps you to grow.
Katika neema na maarifa. Wewe wakati uliwacha, hata unajua wewe mwenyewe tu, maneno yako siku hizi ni mingi. Kipindi unawacha ushirika, what happened? Mambo mengi utawacha ya Mungu kufanya. Mengi itaanza kuondoka ndani yako. Utawacha mambo mengi sana kufanya. Ujue hivyo. Inaanzanga kwanza kuacha ibada. Wakati unaanza kuacha ibada, uelewe sasa mengine itaanza kupata. Number 1 inakuanga ni kuacha ibada. Number 2 inakuanga ni matoleo inafuata kuacha ibada. Wakati unaanza kuacha ibada, ujue ya pili sasa ni matoleo, hutatoa. Hata wewe mwenyewe unajua hutatoa. Ya tatu, maombi yako inaanza kuisha. Ya nne, mwenye ulikuanga kiroho sasa unaanza kuwa mtu wa dunia, kiroho inaisha. Halo, hapo ndipo utakwenda. Baba anasema na tukaweze kuangalia vile ambavyo tunakaa mmoja kwa mwingine, na tukuwe na upendo wa kufanya kazi nzuri, si upendo wa kufanya kazi mbaya, upendo wa kufanya kazi nzuri, not neglecting to meet together. Inasema meeting together, let this be our habit of meeting together. Yaani ikuwe tabia yetu na mazoea yetu ya kukutana. Sio kama tumwambie, sio hii tabia ya kukutana pamoja, si kwetu tabia yetu. Tukutane tumeke mkate wa Mungu tufanye maombi. Iwe tu tabia, let this be our habit. Baba anasema not neglecting meeting together. Usidharau kukutana pamoja. Baba anasema let us meet. Let us encourage one another in our fellowships. Hello. Wacha tukue pamoja with the other believers. Tukue pamoja na waumini wengine wale ambao wameokoka sisi. Wacha tukutane, let us share the word. Wacha tukue kwa maombi, wacha tufanye ibada na wale wengine, tujengane, encouraging one another. It shows ya kwamba kukiwa na believer ambao hawezi akakupatia some encouragement, avoid that person. Bible is talking about encouraging one another, not discouraging one another. It's talking about encouraging one another. Na ile napenda hapa nasema ya kwamba not neglecting meeting together as it is the habit of some. Ikuwe ni kama tabia yetu, iwe ndiyo tabia. That one, it will help you to grow in the grace and the knowledge of God. Devote yourself to the life of your church. Kujitoa katika maisha ya kanisa lako itakusaidia kugrow katika neema na kugrow katika maarifa ya Kristo. Kuna watu kujitoa kwao imefanya wamejua mengi sana ya Mungu na wanafanya. Kujua mengi ya Mungu si kujua na kukaa, ni kujua na kufanya. If you want to know kama mtu ana grow katika neema, listen hapa, ni kuangalia chenye anafanya. What you do inatusaidia kuona if you are growing the grace or you are not growing the grace and the knowledge of Christ. What you do, tabia yako. Tabia anga inaonyesha mtu what you do. Watu wanakujua kupitia tabia yako, na tabia yako inatokananga kulingana vile unaongea, matamshi yako. Kuna wengine wakiona watu wengi ni malaika, lakini wakiona watu wawili, wakiwa watu wangapi, wanapomoa wengine sana. Lakini akiona watu kwenye watu wako, yeye ni mzuri sana, ataongea about upendo wa Mungu. Lakini akiwa watu wawili anapomoa, alafu akiwa peke yake ni shetani mwenyewe. Let our habit be ni kukutana pamoja, serving the Lord, doing the work of God. Yeah, hallelujah. Wewe unajua kanisa yako iko na fellowship Tuesday, unajua iko nayo Wednesday, Unajua iko nayo Thursday. Wewe unafanyanga nini? Wewe unajua kanisa yako inakuanga na monthly fasting. Leo ni siku ya pili, kesho ni ya tatu. Na wewe unakula tu. Will you grow? Will you grow? Hata mwingine anajua leo tuko fasting, ashaamuka naye. Will you grow? Mimi sikuwa naye, kazi yangu mimi ni kukufundisha. Will you grow? Hauta grow katika neema na maarifa. Watu wako na tabia kutafuta Mungu, uko na tabia na ukiamka tu minyoni kulu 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 kulu. Yaani hata minyoo zako hata huwezi ukasiambia zikakusikiza. Zinasikiza chakula kuliko sauti yako. Unapika round hivi. Mungu siku moja unisaidie, kuna watu hapa wasikiangi. Nitafunga mlango siku nyingine hii kwa lazima. Na nifanye tu operation hapa. Watu mtatapika kidheri siku ya fasting. Mwingine mtatoa hapa manyama. Na ni fasting day. Na nitakuwa siku ya kufunga. Tutakuuliza hii imetoka wapi? Nitasukuma tu kombora kwa tumbo yako, upende usipende utatoa. Utasikia brrr, boom. Kila mtu hapa atatapika. Nitahakikisha kila mtu lazima atatapika. Mwenye atatapika maji, mwenye atatapika hewa. Na nitahakikisha kila mtu roho imemshukia anafahamu. Ndio uona hapa wengine pia watatapika mkate. Anytime unapoenda kinyume na kile kanisa imepanga, umeenda kinyume na neema kugrow. Anytime ukioppose, ukienda kinyume, because nimekwambia devote yourself to the life of your church. Are we together? Anytime ukienda kinyume na kanisa yako, ukioppose chenye kanisa inafanya, basi neema inaisha ndani yako, you never grow in that grace again. Huwezi. Usiwahi enda kinyume na kufanya opposite ama kupinga ama kuongea vibaya kinyume na kanisa lako. The grace inaishanga ndani yako na knowledge inaisha ndani yako. Never dry. If you want to grow, Bible anasema to consider kutembea na upendo wa Mungu na kazi nzuri na kukutana pamoja na kuwa na tabia ya kufanya ibada na kuhimizana mmoja kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na tabia ya kupinga kanisa lako na kupinga vitu. Unajua wengine mnangojanga tu mkishatoka huko nje ndio mnasema hii hatufanyi. Hiyo, wewe fanye mwenye uko nayo. Already vile umesema tu wenye wako na pesa wafanye, umeshapinga. Umepinga na umekataa. Vitu vingapi vimefanyika wako mbili? Umepinga na umekataa. Na hiyo mbegu haitawahi kosa kufanya kazi kwa maisha mwako. Anytime unakapopinga na kuzuia kwa kasi ya Mungu, afadhali hata mwenye amenyamaza mdomo kuliko mwenye anatamka. You are killing yourself na unaua njia zako, na utaanza kuona hata maisha yako ya kiroho ikianza kuporomoka. Yourself, utaanza kuona your spirit, your spiritual life itaanza kushuka. Hata as I speak now, wewe unajua maisha yako ya kiroho ishashuka, haiko vile ilikuwa. Na ndio hata wakati unashika tu Mungu kidogo hivi, akifungua kipawa tu ndani yako asubuhi, jioni ishakufa. Maana msingi ya kipawa chako ndani yako, tabia ya kushika hakuna, uaminifu hakuna, tolewa hakuna, ibada hakuna, maombi hakuna, neno hakuna, roho hakuna. Itakaa wapi? Itakaa wapi? Kama ni graduate umebeba, kama ni kujipretend umebeba. It won't happen. God atakupa ikae ndani yako, nifanye kazi ndani yako kama anakuamini. Mungu anaamini moyo wako.
Proverbs inasema linda moyo wako sana, kwa maana zatoka chemichemi za uzima. Chemichemi ya uzima haitoki kwa sura wala kwa mwili wako, ni kutoka kwa moyo wako. What you do. Ni aibu sana pata kugrow katika neema, unagrow katika maneno. Wakitaja watu wabaya, wewe lazima utajwe. Wakitaja mtu wa fitina, wewe lazima wakutaje, lazima uhusike. Wakitaja watu wenye wafifu, lazima utaje. Wakitaja watu waongo, wewe lazima utaje. Wakitaja wezi, jina yako haiwezi kukosa. Wakitaja watu wenye ueleweki, hawezi ukakosa. You will never grow in the grace. Kugrow kwa neema haimaanishi kama vile nilijua neno miaka iliyopita. Si ati kwa sababu nimefanya huduma miaka mingi. It's about devotion. It's about devotion. Mimi wanga najitoa ni kama sasa ndio nimeanza, because this grace and the knowledge tunahitaji more. Wewe unajitoa tu wiki moja. Kama leo mtu akipiga tu maombi, hataomba tena kesho, ile maombi nilipiga jana, leo acha nipumzike. We! Shetani halali. Shetani halali. Number 3, devote yourself to breaking bread with others. Breaking bread with others. Ni ile kukua pamoja with other believers, kukua pamoja na miongoni mwenzako. Peter anatuonyesha katika 1 Peter chapter 4 verse 9. This is what Peter urges believers to show hospitality to one another without crumbling. Show hospitality to one another without doing what? Without crumbling. This 1 Peter chapter 4 verse number 9. Nasemaje mstari wa 9? Mkaribisheni ninyi kwa ninyi pasiko kunungunika. Bwana asifiwe. Pasipo kufanya nini? Wewe wacha manunguniko. Hii mdomo yako tangu unungunike utosheki. Kama hii kunungunika ungelikuwa unatafuta hivi roho wa Mungu, haki ungekuwa unapika ndimi. Lakini kunungunika, angalia, pata kuna maneno matatu tu ya roho, pa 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 pa, hakunanga ingine. Manunguniko. Manunguniko haitakusaidia. Mtu wa manunguniko ni kama mtu mwenye shida ikikuwa anaongeza shida badala ya kutafuta suluhisho. The best leader is the one who finds for resolution, not who creates problem and creates problems. Ni yule anatafuta suluhisho. Kwa hivyo si kunungunika. Show hospitality, not about crumbling. Karibisha watu. Karibisha watu. Wacha watu wajue. Hiyo unatupa chini ya meza, chini ya kitanda. Ambia watu karibu tushare. Wewe unakaribishanga watu kwa ibada. Wewe unakaribishanga watu kanisa. Ni watu wangapi leo wanaweza kusimama waseme nimekuja kwa hii church, aliyenikaribisha ni Nelson Ouma Wekesa? Na anaweza kusema aseme kwa hii kanisa nimekuja, aliyenikaribisha ni Pastor Julius Simiyu. It's about hospitality, not about crumbling. It helps you to grow. Wewe unajua hata kukaribisha watu kama hujajua inakusaidia kugrow. Because hautaki kubarikiwa peke yako, hautaki kwenda mbinguni peke yako, hautaki kula neno la Mungu peke yako. Kukaribisha watu inakusaidia. Karibisha watu. Haleluya. Hata kufunga, karibisha watu, waambie kuja tunafunga. Karibisha, karibini tufunge. Wewe unakaribisha watu kufunga kweli?
Ama wewe ndio ni kama maybe Nelson anaambia Fini, bwana tukule bwana, hatutatoboa. Kule mwenye atajua. Wewe utatoboa kweli? Nani anaambia mwingine, mimi naona kama sitatoboa, wacha tufinye bwana. Sasa wanafanya the opposite. Kipindi unafanya opposite with what the church is doing, you unakuwa a rebellious, and the rebellious never grows. It kills you. It kills your inner man. It brings confusion and conflicts kwa spirit yako ya roho, na utatembea ukiwa sawa mbele yake Mungu. Nothing will help you to stand. Hautakuwa na material ya kukusaidia kusimama. Number 4, devote yourself to prayer. Devote yourself to prayer. Second Peter chapter 1 verse 3. Second Peter chapter 1 mstari wa 3 inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Hallelujah, somebody. Bwana asifiwe. When we devote ourselves to prayer, we connect with God. We connect with God. So being connected to God is not just about prayer. It is about your devotion. Kuna someone who is devoted to prayer. When he prays or when she prays, she or he connects with God. Na kuna mtu ambaye hayuko devoted. When the person prays, hawezi kuwa connected with God. Inamaanisha maombi yake yanaenda wapi? Power of prayer, it is about devotion. I'm devoted to prayer. So nikiwa devoted to prayer, when unakapoomba, God answers your prayers. Your prayers inakuwa very powerful. Bible inasema, take the righteous, their prayers will do much because of their devotion to prayer. Nimejidevote kwa maombi na maombi every day. Fasting hata ya kanisa hainipiti, na hakikishanga nimefunga zote. Now your prayers, anytime you pray, it connects with God. Bwana asifiwe. It connects with God. Kuna maombi utapiga but you are not connected with God. So that prayers inakuwa haina nguvu na haiendi popote. Ni kama hii iko juu hapa kwa mabati, inapiga hapa inakurudianga, lakini haujuangi because you lack devotion. Kuomba utaomba, but it is not connected with God. Because when I am connected with God, it's through devotion. And through that devotion, any prayer ambayo I make with God, so tunafika a point with God, we just communicate. Tunaongea, tunaongea tuna Mungu. We come friends. Hallelujah. Because of my devotion, na maombi inakuwa chakula changu. Because of devotion to prayer, sasa nikikosa kuomba ina feel so bad. Una feel mwili ni kama ni mgonjwa. Una feel mwili kama imeharibika because sijafanya kwa kila ambacho I'm devoted to. Is for example, nionyeshe hapa watu. Kuna hapa watu hata mnanisikia. Asipokunywa chai hiyo siku kichwa inauma. Amejidevote kwa nini? Kwa chai. Kwa hivyo asipokunywa kichwa inafanya nini? Inamuuma. Na ni kweli akikunywa tu chai unaona kichwa anasikia nikikunywa tu itapona. Akikunywa tu na kichwa haiumi tena. So people ambao tuko devoted to prayer, tusipoomba kuna something in happen ndani yetu kibaya. Unasikia mwili inakaa mgonjwa. Wakati unakapoingia kwa maombi yako, unasikia mwili yako inasikia sawa. You feel now you are okay. It's about your devotion. Ambie mwenzako ni devotion ya maombi ama ni devotion ya chai?
Usipokunywa itakuuma. Kuna wengine si maombi fulani ikitupita, we are not happy, we don't feel good. Bwana asifiwe sana. Lakini we ibada ikikupita, you just feel okay. Unasikia tuko sasa, nitaenda siku nyingine fulani, wacha waendelee. It's about your devotion, not about the devotion of others. It's about you. It's about you. It's about you. Ni wewe tu, hakuna mtu mwingine. Vile unajitoa, vile unajitoa. Mtu huwa anafanana kulingana na chenye amejitoa kwake. Hata ukienda before God, what normally happen? Hata ukisimama mbele ya Mungu kupiga maombi, hata pepo inajuanga watu wa maombi na watu wasio maombi. Inajua waliyejitoa na wasiojitoa. Inajua wanaoomba na wajajitoa, na inajua waliojitoa na wanaomba. The devil knows. Na wakati shetani anakapojua, akiona mwenye amejidevote, shetani anafunganga virago kabla huyo mtu haja kuomba. Sababu unajua huyu mtu ambaye ako serious kwa devotion ya maombi, huyu akianza, wacha nijipe nafasi kabla, because this person anaweza kunimaliza. Na kuna wale ambao shetani ukianza tu kuomba anakuja hapo kukupatia backup, sababu anajua maombi yako ni kelele tu, hakuna kitu. Sasa mnaomba, shetani anakupiga backup. Ndio unasikia saa zingine unaomba anakupendua kichwa, ambia angalia kitu fulani. Haleluya. Anakusafirisha, anakuambia unakumbuka kitu fulani, unaomba unakumbuka. Ushaona mtu anaomba mpaka anacheka. Yaani ameomba mpaka anakumbuka kitu fulani, anacheka, alafu tena anarudi kwa maombi, anaeleza, yaani wako na shetani, wako na the devil, wanafanya kazi pamoja. Haleluya. Ako kwa ibada lakini unasikia anacheza game, ako kwa simu. Yaani haconcentrate, ako hapo lakini anajifanya analala, lakini ukimpata kwa kazi yake alalangi. Ushajiuliza kwa nini watu walalangi kwa kazi zao, wanalalanga kwa ibada? Devotion yao imeshatoka kwa Mungu, imekuwa tu ni 50-50. Ndio unaona kwa ibada atalala, lakini kwa kazi yake very sharp. Huwezi lala kwa kazi. Na kazi ndio iko na masaa mengi. Inamisha kichwa chako. Baba, tunakushukuru this morning. Maandiko yanasema ya kwamba asubuhi ya leo tunapojitoa mbele zako, if we devote to prayer, to your word, to breaking of your word, tunapojidevote to your teachings, vile maandiko yanasema katika Acts chapter 2, Baba anasema and they devoted themselves, iliwasaidia to grow the grace of our Lord Jesus Christ and the knowledge of the Lord Jesus Christ because of their devotion. Father, we pray, mmoja tu ambaye amesikia haya mafundisho, wacha Bwana waifanye practical vile watu wa Matendo ya Mitume walipojitoa kwa mafundisho ya apostle, walipojitoa kwake kwa hiyo mafundisho, wakaanza kufanya sawasawa vile neno lako lilipokuwa Baba likinena, na maisha yao ikachange na Mungu kawatumia kwa kiwango kikubwa. May this word this morning ipate mmoja atakayelishika, alitumie na lifanye kazi kwake. Bwana nitasema ni asante. Ikuwe ndiyo tabia na kukutafuta katika ushirika. Maana imesema this one ikuwe kama tabia yetu tu na kutoa sehemu yetu ya 10 kwa jina la Yesu Kristo, na ibariki. Na watu wa Mungu tuseme amen. Basi unaweza toa sadaka yako tunapoasha ibada hii, vijana wakaweze kuichukua.